Mimi blaza, jana nimetoka kumwandikisha mtu pale. Tumeandikishana wenyewe kwa wenyewe kwamba Simba ikivuka hapa kwenye robo finali chukua laki.
Simba ikivuka
Robo finali kwa nusu finali chukua laki.
Nikupumzishe kidogo, nirudi kwa ndugu yangu Hasani hapa. Hasani, wiki hii makundi timu zinapangwa, draw ya robo finali inapangwa. Nachotamani kukijua au kukisikia kutoka kwako ndugu yangu Feruzi kaishajimaliza yeye. Simba kupita hapa kaweka laki. Laki hiyo 100,000. Nimezungumza na ndugu yangu pale mwana Yanga, ameeleza yoyote atakayepangwa na Yanga yeye kwake fresh. Wewe unaitazama vipi Yanga kwenye hatua hii ya robo finali? Hii ni piga ni kupige, haina cha salia mtume.
Kwanza mimi namuomba Mwenyezi Mungu tusipangiwe na timu dhaifu. Naomba tupangiwe na Mamelodi. Kwa sababu sisi haya mashindano ni wazoefu, tumefika hadi fainali. Na tukipangiwa na Mamelodi kwa mpira tunaocheza sisi wa kasi, na uhakika dakika 45 tunapata goli 2. Na tunamweza Mamelodi.
Kipindi cha kwanza
Tunapata goli 2.
Hapo unawazungumzia mabingwa wa AFL.
Anawazungumzia mabingwa wa South Africa, lakini ligi ya Tanzania bado ipo bora. Na Mamelodi kwangu bado ni mtoto mdogo. Unaona? Sasa ninachomuomba Mwenyezi Mungu tusipewe timu dhaifu kama hawa di Angola au hawa na Mimosa, tupewe hiyo timu ya Mamelodi. Uwezo wa kuwafunga tunao, sababu wachezaji tunao na tuna uzoefu wa kucheza mashindano kama haya. Tumecheza fainali mwaka jana. Ina maana timu yetu ina uzoefu wa kucheza fainali. Hakuna mtu wa kumuogopa.
Feruzi, fainali ya shirikisho barani Afrika inamfanya ndugu yangu Hasani aone kwamba Young Africans wanahitaji timu kubwa, sio timu dhaifu, na anamtaka Mamelodi Sundowns.
Kwanza nikwambie kitu kimoja blaza. Huyu haongei kimpira. Ni kweli timu yake ni bora, sikatai, lakini sio kwa Mamelodi.
Sio kwa Mamelodi.
Na yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake anajua. Yeye mwenyewe anaomba Mungu asije akakutana nayo. Ila hapa tu, kwa sababu hapa tu anazungumza tu, nataka hiyo ngumu ngumu blaza.
Kama kwa hali
Wewe ni watu wengine.
Mamelodi.
Sawa, mimi nazungumzia mpira, wewe unazungumzia mahaba. Alafu kitu anachokizungumza mdomoni si ambacho kiko ndani ya moyo wake. Atakiwa azungumze kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake. Mimi nimekuambia hatuwezi kuvuka na sababu.
Tupe sababu, fact.
Sawa.
Tuzungumze.
Sasa hivi tumeingia mara ngapi robo finali?
Robo finali klabu bingwa mara 4, shirikisho mara moja, 5.
Mara 4, shirikisho mara 1. Maana yake kwamba uongozi ulikuwa unapata kujifunza kitu.
Kwenye hizi 4 zilizopita.
Kwamba kwa nini tunatoka hapa tunaishia kwenye 4. Tunaishia hapa kwenye robo. Kwa nini hatuvuki? Maana yake aina wachezaji ambao tunao ndani yao ni hapa. Hivi leo blaza, tuwe serious. Umemtoa Baleke, umemtoa Fili. Unakwenda kuchukulia potali ambalo unawaleta afu unasema tunataka nusu finali, unaipata wapi? Wale wenye afadhali kidogo unaona pale wanajipapata patoto umeondoa, afu umeenda kuchukua potali ambalo afu unakuja kutuambia sisi mashabiki na wanachama kwamba nusu finali ni lazima.
Na ndio malengo ya club.
Ni malengo mdomoni. Lakini ndani ya mioyo yao sio kweli. Unajua engineer, nilikuwa nawaambia hapa juzi wakati alipofika finali mwaka jana.
Mwaka jana.
Nikamwambia kwamba engineer ana kitu anafikiria. Na hata akiwa anazungumza kwenye speech zake unamwona kabisa kwamba huyu amekuja kushindana. Sio vizuri si? Amekuja kufanya nini? Amekuja kushindana. Ukimwangalia kwamba unaona huyu amekuja kushindana. Ndio maana alifika zake hatua akacheza kibingwa bingwa akafika zake pale alipofika. Sisi Simba tunasema tumezoea. Nilikuwa nawaambia watu mwaka jana, wakaniambia ama timu. Wakati Yanga anafika finali nikasema Yanga anapaswa kusifiwa. Wakasema wewe ondoa zako bwana. Nikamwambia sisi tumecheza shirikisho, tumesha robo finali hiyo hiyo. Lakini wenzetu kuingia na kuingia wamefika finali. Sisi Simba tuna cha kujifunza hapo kwamba kwa nini wenzetu wamefika finali, kwa nini sisi tumecheza shirikisho hilo hilo tumesha robo finali hatukwenda? Maana sisi bado timu hatuna. Ila tuna majina wachezaji, tunatembelea ndoto zile za miaka 4 nyuma, 5 iliyopita.
Ndio maana Simba ina majigambo.
Basi. Kwa sababu unataka Kiongozi mwenye akili, mwaka wa kwanza tumedrop, Yanga wamechukua. Ilitakiwa viongozi wakae chini wajiulize, kwa nini Yanga wamebeba? Tumekuja msimu wa pili Yanga wamebeba tena. Sisi tuna hayo makapekape tunatembea nayo, ukija ukauliza viongozi wakwambia wewe mbona nyuma mlikuwa mnapata raha? Sasa mpira huko hivyo. Juzi injinia wakati anakuja kuisuka timu aliondoa wachezaji, amemwondoa Kevin Yondan, amemwondoa Juma Abdul, amemwondoa Shabalala, Mkoko. Kuna wana Yanga walipiga sana kelele. Wachezaji hatari hao, wanaondoka kwa ajili gani? Si injinia future yake kwa mbele. Kama yapo wachezaji ana majina makubwa na tupate ubingwa, anakaa anasubiri nini?
Waondoke tu.
Akayatimua yote. Na msimu alioyatimua ndio msimu wa kwanza anachukua ubingwa.
Watu wakaanza kumuelewa.
Watu wakaanza kumuona falsafa yake ni nini. Akasema pigeni kelele mtakuja kunielewa baadaye. Timu blaza, watu hawatengenezi kwa maneno, timu inatengenezwa kwa vitendo. Yanga wako serious. Leo hii tumekuja kuzungumza, juzi tumecheza mechi tumepiga mtu goli ngapi? Goli 6. Lakini kuna watu wamesahau, wamejitia uchizi kuto kujua kwamba wameshindwa kuiangalia ile mechi, haina wachezaji tulikuwa tunacheza nao. Alafu wamekuja na hii nani prison, wanakuambia tu wewe unajua wachezaji walikuwa wamechoka choka sijui nini hivi na hivi.
Mambo ya klabu bingwa
Hakuna hivyo vitu. Wale nao wametoka wamesafiri. Bora wamerudi wamekuja wamempiga mtu, na baadhi ya wachezaji wao nyota hawapo. Wamesafiri wameenda kule wameenda kumkunguta mtu 3-1, wamechukua pointi zao wameka kibindoni wamerudi. Sisi kwa ndugu kusingizia, unajua tumetumia nguvu kubwa, sijui nguvu kubwa zipi ambazo tumetumia zetu pale.
na mlikuwepo nyumbani.
Na wachezaji wanacheza kabisa, unaona kabisa kwamba hawaleti ushindani. Blaza, ndio kwamba ukiangalia mpira usiangalie kishabiki wala kimahaba. Mimi mara nyingi sana nikiwa naiangalia Simba yangu huwa natulia naangalia huyu anafanya nini, huyu anafanya nini. Timu ambayo tunazokutana nazo iko vipi. Bahati mbaya hata wachambuzi wengi wa nchi kuna wakati mwingine wanashangaga najiuliza, kweli wamesoma hawa?
Au kuna namna.
Huwezi kumsifia, huwezi kuisifia timu bila kwanza kuangalia ile ambayo imedondosha au imepoteza na yenyewe kuna chezaje. Unajua juzi tumekuja wakati Simba anatupiga goli 5, kuna watu wakasema tuende TAKUKURU, kuna watu wakasema si Chama kauza mechi. Yule kocha aligundua udhaifu. Wale nani wenyewe hawa nani hawa? Hawa hapa nani Ruvu, sijui Ruvu, sijui JKT. Wametushinda kwa sababu upumbavu wao, lakini kuna goli 5 nilikuwa naziona hapa wanatupiga. Ile ambayo tulitoka 1-0. Yaani goli 5 za wazi nilikuwa naziona, nasema kwamba wao wenyewe tulikuwa pumbavu tu.
Sixtus Sabilo alikuwa na nafasi nyingi pale.
Na kwamba ni wenyewe sasa nafasi kama hizo kuja kukutana na kina Yanga, kina Pacome, kina Ziki. Sio na kuweka zote na kwenda TAKUKURU tena kwenda kusema kwamba kuna rushwa.
Utakuwa kila muda unaenda kushtaki wewe.
Kuna rushwa, lakini sasa tunashindwa kukubali kwamba sisi uwezo wetu ni mdogo. Kwa sasa hivi wachezaji wameshuka, ile kumebakia majina ya wachezaji.
Shida ni nini? Tumalizie hapo. Shida ni nini? Kama mwekezaji Mohamed Dewji anaweka fedha na alizungumza usajili wa msimu huu dirisha kubwa pindi ambapo dirisha lilipofungwa. Alizungumza ametumia zaidi ya bilioni, almost bilioni 3, 3 billions ambazo amezitumia kwenye usajili. Lakini mbona haulipi au thamani ya fedha inayotolewa na wachezaji wanaohitajika hairandani?
Hivi nikuulize kitu kimoja brother. Ilo Jobe katoka nchi gani? Ilo Jobe katoka nchi gani? Au Fred? Wewe unajua kwa cheza timu gani? Wale wachezaji wameletwa unajua wanatoka nchi gani, kwa cheza mpira nchi gani?
Fred alikuwa Zambia.
Alikuwa anacheza mpira nchi gani?
Zambia.
Timu gani?
Alikuwa anacheza Zanaco.
Alipotoka zake kule alikuwa mpaka anafika hapa Yanga alikuwa na goli ngapi? Anafika Simba alikuwa na goli ngapi? Wewe uliziona hizo goli?
Takwimu zipo zinaeleza.
Sakimu kutoka zake wapi blaza? Hii nchi ya wajanja wajanja. Huko mbele tunakokwenda sasa. Kwa sababu unaona mchezaji anavyocheza unaona kabisa kwamba hili sifa ya kufunga halina. Yaani jinsi inavyokimbia ukiliangalia unaona kabisa kwamba ile sifa ya kufunga ile halina, linabatisha batisha tu. Na wakati tunavyokwenda zetu mbele tunakuja kugundua tunasikia alikuwa achezi miaka miwili. Ila tu ndio hivyo tu, tukasema fitness yake ndogo. Sisi kazi yetu ni hiyo kuchukua wachezaji. Unasikia hata yule mwingine alikuja kiungo, naambia kusuja na miezi mingapi kwa acheze. Atakuja kuchukua kidogo kidogo tu. Sasa sisi tumekuwa timu ya kuchukua majitu ambayo acheze yaje kujifunzia kwetu. Maana uongozi huko serious na wanachama na mashabiki pia bado pia wako serious. Blaza, wachezaji wa Yanga wanakuwa waoga kwa sababu ya mashabiki wa Yanga. Mimi nakubali sana mashabiki wa Yanga. Unaweza ukafika zako pale usipotoa jasho lako, wanaweza kufuata nyumbani kwako.
Na wale wachezaji wakifika pale uwanjani ambao unaona wanashangilia wapumbavu wakozeke jua. Haya anashangilia na matokeo tu. Ukikosa matokeo bwana, urafiki kwenye klabu haupo. Kwa hiyo wachezaji wanaingia uwanjani huko wanajua kabisa kwamba wale mashabiki hawana cha kucheka. Tukipoteza basi tupoteze, mashabiki watakuwa wameeleza kwamba bwana wametoa jasho lao, basi haikuwa bahati tu. Lakini Simba wanacheza tu, wamerelax tu. Hawana hata wasiwasi
Inakuumiza Feruzi.
sana. Na nabaki kuwa mkweli. Kwa sababu bwana katika mimi kwanza na pressure.
Na ukweli ndio tiba yenyewe.
Na mimi na pressure. Mambo ya kusema kwamba nizungumze vitu vingine mdomoni wakati moyoni kuna vitu nimevikaa navyo haiwezekani.
Utajikaanga mwenyewe ndani kwa ndani.
Na ndio maana mwaka huu nakwambia ubingwa sina na kwenda kuiangalia kwa sababu ni Simba Yanga kama burudani tu.